In real life is this honest. Bro, mimi naweza taka kuwa best wa msee. Like huyu msee, ngojeni kwanza msikie Kenya anasema. Unajua mimi naye nabanja mob na nabonga sana hata kama niko na mic bana. Nabonga sana, sifai kubonga sana. Acha niweke video.
Mkaa tunaweza work pamoja na tuende mbali. Tuwakini. Mimi nikiwork peke yangu niende mbali maboys. Check, mimi nawaambia ukweli. Mtasema Ali ako na kiburi lakini buda hata gari yangu hamwezi kanyaga hivi. Ushike tu gari yangu hivi ni vibare.
Umeona gani?
Walai.
Zuru on record.
Haina shida. Juu mbona mkae chini? Mchilingi, tuseme hivi design maboys wanafikiria kufanya kitu, si ndio? Mchili senye Ali ashafanya ndo msaka kama. Si Ali ni kujoin tufanye kenye wewe ushafa. Si ndio? Si ndio? Unaona inakaa ni kama mimi nakuforce tufanye kitu unataka kufanya. The
Haiwezi Omera. Omera, it cannot happen. Ali anabonga facts man. Ali anabonga real shit. Because many of you mnakanga tu kwa sidelines. Then mnaangalia msee vile ana hustle, vile ana work for his dream, vile anajaribu kuconnect one plus one nini. Anajaribu kufix life yake. Then after amefix life yake, wewe unataka kuja wa kuhand over the formula, eh? Wewe wakupe tu formula ati hii nilifanya 1 2 3. Wewe umekaa tu on the sidelines. Unaendelea tu kushikisha mogoka, unaendelea kuchoma weed yako nini, unaendelea kudinyana, kufuatana na madem. Bro ako hustle. Bro anafikiria 1 2, hii katenga hii 1000 yangu ndai save saveje, ndaifanyiaje, ndai multiply aje. Bro anaenda kutafuta. Kuna wengine wenu hadi mnakuwa na hizi gigs za nini za mjengo, lakini wewe mwenyewe huwezi enda kutafuta, unaongojanga bro yako ama best yako aende atafute alafu akuitie. Umesikia vile Ali anasema? Ali anasema there is no way, there is no fucking way wewe utakaa tu mimi work hard after nime make it then you just come and ask me ati formula ni gani. This is why first move ukiomoka ni ku cut off ama jamaa mbaya. Wale wenye walikaa kwa sideline, wenye wako wanashughulika na wewe, unawa cut off. Hiyo ndo first move. Switch up on your day ones. Wale wenye wako kuwa wanakusaidia. Wo, unang'ana unanunua ka mic. Mi mic, kuna boys wangu mmoja niliplug in, huyo msee ni big up man. So wewe umeng'ang'ana umenunua tu lights tu mic nini, umenunua unachanga changa unanunua laptop nini. Wasa wanaangalia tu. Umeanza hadi vitu kaa hii, wanaonanga tu content yako. Msee hawezi kuja hata kununulia ka floor lamp, akununulia ka light ka LED uweke pale pale nyuma. Hakuna. But anaongojea siku yenye una monetize, do imeanza kuflow, then anakuja ati oh Jao, nifunze hii kenye unafanyanga. Bro, mi sina hiyo time. Mimi nikifika huko juu, ni either unifuate huko juu ama ubaki huko chini and I'll shit on you. Ukibaki huko chini, wallahi sikudanganyi, I'll shit on you. There is no way ndajiloa ni kuwe humble ati nijiloe kwa level yako because you were once my friend and now I have to pretend and be nice like ati sinanga roho mbaya nini. Okay, sinanga roho mbaya, but my point is if I'm working hard, you better be working hard, my friend. And if you're not working hard sahi, unione niko huko juu. Come huko juu bro. I'm not going to lower myself nikuje to your level because we were once friends. Bro, mimi nakucut off. First move, monetization ikiingia hivi, first move ni kuwa cut off. Wale wote wenye walikaa on the sidelines. Wale wenye tuliwork pamoja well and good. Wale wenye walihelp hapa na pale, like genuine helping, si kama ile ya madem. I was there for you. I was there for you. Na hakuna kenye Nguna alikuwa anafanya. Unasikia? All Nguna kenye alikuwa anafanya tu ni kuku once in a while pussy, alafu I was there for you. Like, hey, you show real support. If you support someone, show them real support. If unaona dreams. Na unajua the thing is, kitu inakuwa crazy ni idea zenye zinaomoshanga msee hazikaingi realistic. Bro, unaambia hivi msee idea, anaiangalia na kwambia hii haiwezi work. Alafu ukitoka anaanza kucheka na majamaa yake ati ah, huyu msee ni mwenda. Ati tufanye nini? Ati podcast. Podcast. Ati tufanye nini? Ati tu invest. Ati tusanye ka 10K tuweke wapi? Ai. Ai, ati tuanzishe biz. Ya anajua vile hii area hata huwezi anzisha biashara yote wewe na dedi tu. Ati tusave hadi December. Hey, bro.
Ati tu save pesa ngapi? Tufanye nini? Bro, mi huambia mzee, like mi ndakwambia idea na ndakwambia tu mara moja. Na if you don't show interest, mi nitaenda niifanye solo. Na Ali amesema yana wakati ufuata gari yake hamtakanyaga. Wanakanyagaje gari yako Ali? Wanakanyagaje gari yako na wale wase wako wa Mitsubishi? Wase wa Toyota? Eh? Wase wa Volkswagen. Wakae huko na wase wa Volkswagen. There is no fucking way. Cheki Ali vile anakaa sahi. Mzee ako ghetto. Cheki hiyo background. Ako ghetto. Unaona ako na ka work desk hapo. So ni mzee mwenye ako na ka idea fulani ana work towards. Na hali alafu kuna huyo mwenye ana record anasema we have you on record. You better put it on record because hiyo video ndio itakuwa reference point yake. Atakuwa anamwambia, hey, mnakumbuka tukiwa ghetto? Niliwaambia nini? Bro, you have to come up. There's no way bro ata hustle. Eh? Bro ata hustle alafu nyinyi mkuje tu ati nipe idea. Ama ati umepata job alafu umeng'ang'ana umetafuta job umebeg umegonga kila ofisi umeenda umebeg. Baada ya kupata job mzee anakuambia ati kwa hiyo kampuni yenu sikuangalia angalia uniform ni gani? What do you mean bro? Ndo nimeingia. Ndo nimeingia sasa. Ndo nimeingia. Ndo nimeingia kwenye kampuni alafu wewe unaanza kusema oh, bro tulia. Wacha hata nikae mwaka. Unaget? Ali was speaking some facts, man. Me I don't see anything bad about it. Plus, once you have money, you will have the power to choose. Remember they say beggars are not choosers. But when you have money, you are no longer a beggar, man. When you have money, you are no longer a beggar. You can choose. You will choose who you hang out with. You will choose what you do with your money. You will choose who you give your money to. You will have that power. And you have to be strong enough to make those choices. Juu wewe ukiwa msee mwenye wa kukiss ass na ndo uko na do, wasee watakuona kaa fala. Wewe ndo wale wasee watakuwa na kuseti na madem, msana kuja na dem around you because anajua wewe unatoanga do, ndio wanakula do yako. Utakuwa ule msee mwenye form za ujinga za kishebedu wanakuita wewe. Wanakuweka kwa WhatsApp group za kuchangisha kila wakati. But man, keep your money safe. When you get money, keep your money safe. Invest bana. Na mkiwa boys man, boys bana, tuungane tukuje na ideas zitatutoa ghetto, zitatoa magetoni. But sasa nyinyi mko, mi kwanza saa hii nikikaa na wewe anze stories sijui za kudinyana, stories sijui za sherehe, sijui stories sijui nani alibleki, sijui nini. Hizo mi nakwambia bana, I've had it 1,000 times. I've been there, done that. Sahi I'm thinking about new things, man. Time yangu is the only precious thing yenye niko nayo. Precious. It's the only precious thing yenye niko nayo. So I can't waste it kukusikiza wewe ati sijui stories za ati sijui jana jana nikishikisha sijui, alafu vile nilishikisha bana nikambao, alafu vile nilimbao, nikaingia zile chom. Sasa ile chom kuna mgeni amekuja huko sasa. Bro, I don't have time for that, man. I don't have time for that, man. Wewe huwezi hata kaa chini usikize podcast tu poa yenye itakupea like money, education about finance. Ukae tu chini kama msa wa ghetto uelewe situation yako bana. Tumezaliwa tukaanza from scratch. Parents wetu walianza from scratch. Kila mtu anaanza from scratch in your family. But wewe umeanza kwa scratch na unafikiria tu kudinyana. Si ndio? Wewe unafikiria tu kudinyana na umeanza kwa scratch. Buda yako hakuna kenye amekuachia, madha yako hakuna kenye amekuachia. In fact hao pia wanakutegemea wewe, wanaongoja uomoke ndio utoe familia kwa shida. But wewe all you do ni kufikiria drugs na kudinyana. Na hata si drugs zina make sense, majaba. Na pombe za kuchangisha. Bro, we are all starting from scratch. And it's not a bad thing. It can be a good thing and it can be a bad thing depending on you. Like everything in a boiling, in a boil down to planning. Most of us tuko poor because our parents were poor planners. They planned poorly, then they got us. Now sisi ndo tuko kwa scene. If we become poor planners kama hao pia tutakuwa tu Tunapass hiyo stuff because kama mse anapata mshande ya 10K, 7K, unapata mtu analipwa 7K, anafanya kwa kaduka fulani analipwa 7K, but bado anaweza manage kupiga sherehe mpaka unamwangalia unashangaa, 7K bado unalewa tena, every weekend lazima aende pige sherehe, usimpate end month ai na nika 7K. So kama 7K unaweza piga nayo sherehe, 10K unapiga nayo sherehe, 15K msee hadi anafikiria kuoa. Eh, Omera. Omera, life itakufinya. Eh? Bro, wengine hata wana mboka. But wanakuja base, watakula base. Wata make sure amekula base, amechongeshwa base. Na wame finesse their way into some girls' panties. Na once amekula, akalewa na akashusha, hii life yake anaona iko sawa. So if you can do all, if unaweza plan life yako hivyo bila do, imagine ukiwa na do na ujue kuplan life vizuri, because some people are even saving so daily because tarehe 25 December nataka ende Diani. Mtu atasave so mbili daily, by the end of the year ako na 73K. By the end of the year akisave so ako na 36K, around 36K, and ataenda apige sherehe mali anataka. Kwani mtu anajua kuplan. Ukisave so from daily, kama wewe ni msee hata unafanya kazi, kama unafanya kazi ya kulipwa daily ama hata kama unalipwa mshande na kila mwezi unaweka 3K kando from your salo, nasema hii 3K acha niweke kando, sipigi sherehe, hii 3K acha niweke kando for 12 good months. So it's all about planning, man. So Alia hapa ako na a very good plan. Ya amewaambia mimi siwezi work hard nifike huko juu alafu wewe ukuje uniambie sijui oh. Ah ah. If I'm working hard, you also have to work hard. And speaking of working hard, hey, speaking of working hard, my Ugandan cousin.